Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Dr. Wilbrod Peter Slaa ameamua kumshukia Samwel Sitta na kusema kuwa ni kiongozi mnafiki asiye na msimamo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Iringa, Dr. Slaa amesema kuwa CHADEMA imelazimika kumjibu Sitta kutokana na kauli zake zisizo na msimamo, huku akimwita mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe kuwa ni mcheza disco, na pia CHADEMA inamtegemea Dr. Slaa pekee na ndio tishio ndani ya chama hicho. Amemshukia Sitta na kuwataka Watanzania kupuuza kauli zake, huku akitoa tuhuma kuwa Sitta mwenyewe aliwahi kutaka kujiunga na CHADEMA baada ya kuona anaweza kumwagwa CCM.
Leo kwa mtu, lakini mtu huyo nitakayempiga ngumi usoni anawakilisha mfumo. Mheshimiwa Sitta ni mnafiki. Nimemwambia sisi huwa hatuna, tunakupiga ngumi ya uso ukituchezea. Ni mnafiki. Hebu niwakumbushe historia ya Samwel Sitta. CHADEMA tulipoanzisha hoja za ufisadi, Zitto Kabwe alifukuzwa bungeni kwa hoja ya Buswagi, kwa Sitta na wenzake kutengeneza hoja na kuipindua hoja ya Zitto kwamba waziri kadanganya bunge na taifa, ikageuzwa kwamba Zitto kasema uongo, chini ya Samwel Sitta. Huyo ni mtu mwenye uzoefu, mwanasheria aliyeshindwa kutenganisha hoja ya Zitto yenye maslahi ya taifa, waziri kasaini mkataba wa Buswagi kwenye guest house London, kwa hiyo kadanganya taifa. Mkataba wenyewe unaombwa na Zitto uwekwe mezani ili Watanzania tuone mkataba huo una maslahi gani. Zitto, Samwel Sitta anageuza hoja, anasema Zitto kadanganya bunge. Wakamfukuza miezi 4 kama mnakumbuka. Lakini tulipopiga kelele ndani ya mwezi moja na nusu wakamrejesha kinyemela, hata hawakulitangazia taifa. Huyu ni mtu makini huyu, anastahili kuwa hata waziri. Mtu ambaye hana uti wa mgongo, anajidai yeye ni mpambanaji, anajidai yeye ni mpiganaji dhidi ya ufisadi. Mpiganaji dhidi ya ufisadi ni nani? Zitto au Samwel Sitta aliyefunga hoja? Wakati Zitto anataka mkataba uletwe, tuone mkataba ule umetuathiri madini yetu ya Buswagi kwa kiwango gani. Lakini Sitta anafunga, leo anajitokeza. Meremeta na nini ambayo tulianzisha ndani ya bunge, tukataka kuleta tu iundwe tume ya bunge, akazuia. Na wengi mtakumbuka siku bunge imefungwa, vunja bunge Ijumaa. Jumamosi Samwel Sitta ameenda TBC, akaenda na vile vitabu vya Dr. Slaa vilivyokuwa vinaonyesha ufisadi, akasema nyaraka za Dr. Slaa feki na zipeleka polisi. Huyu ni mpambanaji, ni fisadi zaidi kuliko wale mafisadi wenyewe, kwa sababu mtu ambaye unaondoa, unaficha ukweli wa ufisadi, wewe mwenyewe dhamira yako lazima iwe ya kifisadi ili uweze kufikia namna hiyo. Na niwaambie ukweli, nyaraka zile tuliziandaa Samwel Sitta akijua karatasi moja baada ya nyingine kadiri tulivyokuwa tunazikusanya, alikuwa anajua. Anakwenda hadharani anawaambia Watanzania vitabu vya Dr. Slaa vilikuwa vikubwa, nisingeweza kutolea maamuzi pale. Ni unafiki, ni uongo. Ndio maana nchi yetu haiendelei mbele, unakuwa na mawaziri waongo hadharani, wanafiki ambao wako tayari kupindisha ukweli wakati wowote kwa ajili ya maslahi yao, kitu ambacho mpaka leo haina majibu, hoja ambazo mpaka kesho hazina majibu. Aliyefunga hoja ya Richmond bungeni ni nani? Samwel Sitta. Tunahoji sisi na iko kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, hiki kitu hakijaiva bado mbichi. Akafunga hoja ile kidikteta. Huo ndio uzoefu wa kuendesha serikali. Kama uzoefu ni huo, hatuhitaji, kwa sababu unaweza kumchukua kijana wa form 6 akajua kwamba ukweli ni huu na uongo ni huu. Uhitaji mwanasheria wa aina ya Sitta ambaye makusudi kabisa kwa maslahi ya kisiasa anavunja hoja yenye maslahi ya taifa kwa maslahi ya chama chake. Alichofanya Sitta ni kulinda CCM, ni kulinda mafisadi.
Na kimsingi wakati ule Sitta alikuwa anabembeleza, kwa sababu unakumbuka hoja ya Richmond ilifungwa wakati tunakaribia kuvunja bunge twende kwenye uchaguzi. Aliyekuwa anategemea pale ni ili asije CCM ikaacha kumteua kwa ubunge unaofuata. Huu ni ubinafsi. Kwa Sitta mnafiki, nani mnafiki? Sitta ukweli, uwazi, uzalendo wa kweli usio na unafiki. Sitta hana, na wenzake wote anajua hawana, ndio maana magamba wameshindwa kuyaondoa. Samuel Sitta leo natoa siri, sijawahi kuitoa. Samuel Sitta, na huu ni uhaini. Samuel Sitta ni mhaini, amebisha kwamba yeye sio mwanzilishi wa CCJ wakati Pendazoe ameanzisha hoja. Sasa leo natoa siri kwa sababu upuuzi wa namna hii hatuwezi kuendelea kuvumilia. Akanushe. Samuel Sitta tumekutana na yeye na Mbowe, huyo anaita mchezeshaji wa disco. Tumefanya kikao ofisini kwake, ofisi ya spika. CHADEMA kwa sababu hatuna ubinafsi, tunawaleta Watanzania wote, tulete mabadiliko pamoja. Tulimwomba Spika Sitta akiwa mwanzilishi wa CCJ, yeye na kundi la wenzake kina Mwakyembe, tunajadiliana namna gani tutaenda kwenye uchaguzi 2010. Na sisi tukarudi nyuma tukasema hatuna ubinafsi sisi. Samuel Sitta utakuwa mgombea. Akakubali. Kuanzia mwezi Mei, mwezi Juni, mwezi Julai tunajadiliana na Samuel Sitta atakuwa mgombea urais wa CHADEMA. Tumekutana mara 100 na zaidi. Ni unafiki. Mbele ya Watanzania unataka kuonekana wewe ni kondoo, wewe ni njiwa, kumbe umevaa ngozi ya mbwa mwitu. Akanushe ofisini kwake. Tumekutana na mimi mara milioni 1 huko bungeni, kwa sababu tunaandikiana memo, tunakutana kwenye lunch ya spika, tunakutana ofisini kwake. Pamoja na kwamba hata pamoja na hiyo alikuwa mwoga, anaangalia angalia nani anamuona, hana ujasiri. Na akatisha tu kwa sababu nyewe hamtapenda details zingine, lakini hatimaye baada ya kukubaliana, na nataka niwaambie siri kubwa ambayo hamwijui. Ndio maana nasema huyo mtu hana ujasiri na hafai. Samuel Sitta alisema yeye ana kundi la wabunge zaidi ya 55. Akiingia CHADEMA kabla ya kuvunja bunge angeondoka na wale wabunge wake. Hakufanya, lakini dakika ya mwisho akatutelekeza bila kutuambia. Siku tatu nne kabla ya kuvunja bunge, hata nikimwandikia karatasi, hata kunitazama hivi hatazami. Ni Mungu. Ndio msingi hatimaye CHADEMA kuamua njia zake, na hatushindwi kupata watu. Yeye akatutelekeza, lakini tulipata mgombea na tukafika mahali. Baada ya uchaguzi Samuel Sitta akaja akasema, Dr. Slaa, nashukuru sana kwa sababu umekuja na hoja mpya. Ningekuwa mimi nadhani tusingefika mbali. Katamka mwenyewe akanusha hayo maneno mbele ya Mwenyezi Mungu. Huwa anaendaga kanisani kutoa mafedha na kuwa mgeni rasmi. Akanusha hayo maneno na Mungu amuone kama yeye ni Mkristo kweli. Yeye mwenyewe ananiambia, Dr. Slaa, nashukuru kwamba mimi sikuendelea, lakini wakati ule hakutuaga. Yeye anakuja kuisema baadaye. Na lini anakuja kuniambia mnajua? Mnajua lini anaungama hayo maneno? Ameondolewa na NEC kugombea uspika. Anambembeleza Dr. Slaa agombee uspika kwa tiketi ya CHADEMA. Ndio maana anasema ni vyema viongozi wangu hao wakijua, tunajua mengi juu yao, wanyamaze kwenye kugombea uspika na NEC kwa hoja ya kwamba wanataka sasa spika mwanamke. Anapoandaliwa sasa ana Makinda. Saa 9 usiku Samuel Sitta ananipigia simu, Bahati mbaya mimi simu yangu ilikuwa silent, sikuiona. Saa 12 asubuhi ananipigia Margaret Sitta, mke wake. Baba anakutafuta toka usiku. Nikamwambia nipe. Kanipa. Dr. Slaa, wamenifanyia kitu kibaya sana. Sasa niko tayari, naomba mzuie. Najua umeshamteua mgombea wako. Mzuie mgombea wako, mimi nitagombea uspika sasa kwa tiketi ya CHADEMA. Nina wabunge wengi sana na tutashinda. By then anajua tayari kwamba CHADEMA tulishamteua Marando kwenda kugombea. Na sisi tunajua wakati ule tumeteua Marando, tunajua hatuendi kushinda kwa sababu wabunge wa CCM wako wengi. Lakini sisi tunataka kuregister presence yetu. Nikamwambia sasa, akasema saa 4 asubuhi, ni saa 12 asubuhi. Saa 4 asubuhi naitisha press conference, nitangaze kugombea kwa tiketi ya CHADEMA. Huyo ni mtu ambaye kesho jamii ya Tanzania inamwamini. Nikamwambia sawa, lakini lazima nikutane kwanza na mwenyekiti wangu tujiconsult, CHADEMA maamuzi hayafanywi na mtu mmoja. Tukawasiliana na Mbowe, tukakubaliana na Mbowe saa 1:30 asubuhi tukutane. Tukakutana na Mbowe saa 1:30, tukasema tukutane na Samwel Sitta nyumbani kwake. Tunamheshimu yeye, ndiye spika aliyetangulia. Kwa hiyo tunampa heshima yake ya ukubwa, tunakwenda nyumbani kwake. Akasema, bahati mbaya mimi nikawa sikumbuki nyumbani kwake. Mheshimiwa, sasa tutafikaje kwako? Akasema nakutumia mtu saa 1:30 mpaka saa 4 kasorobo hakunitumia mtu. Kila nusu saa nikimpigia anasema nina wabunge wa CCM tunapanga mkakati. Je, press conference ya saa 4 bado ipo? Anasema bado iko pale pale. Nani ataisha? Anasema mimi nikiagiza watu wangu si wataita tu. Saa 4 kamili akanipigia simu. Anambia Dr. Slaa, uamuzi wangu uko pale pale, wananipa unaibu waziri, ninabishana nao bado, mimi sitaki unaibu waziri. Nataka muone Sitta ni mtu wa aina gani. Saa 4:15 akaniambia nimeitwa na bwana mkubwa Rais, ofisi ya nadhani pale makao pale White House. Kwa hiyo naomba niende pale nimsikilize, lakini mimi sijakubali. Nikamsikilize tu, unaibu waziri mimi siutaki. Kichwani kwangu bado na sasa press conference mheshimiwa saa ngapi? Mbona ilikuwa saa 4? Na mimi uliniambia nimzuie mgombea wangu Marando, ameshatoka Dar es Salaam. Je, bado nimzuie? Bahati ya Mungu mimi sikumzuia Marando na wala sikumpa taarifa Marando kwamba tuna mpango unaendelea. Kwa Marando akaendelea vile. Kuanzia dakika hiyo Samwel Sitta akapotea mpaka saa 8. Hawasiliani na mimi, habari ya press conference haipo. Anajua deadline ya kurudisha fomu ya uspika ni saa 10 mchana. Hiyo ni saa 8. Na by then nimempelekea message nafikiri zaidi ya 20. Saa 8 ananirudishia, anasema Dr. Slaa, bado nimekataa unaibu waziri, nimeamua sasa, nimeamua mimi kesho asubuhi nakwenda Urambo. Haongei tena habari ya uspika. Muone ni watu wa aina gani hawa, ndio wanaotaka wanasema wana uzoefu. Na kwenda Urambo nikawaage wazee wangu, naenda nitangaze kwamba sasa mimi naondoka CCM naingia CHADEMA. Badala ya kufanya press conference kutangaza leo, tutaifanya Jumatatu ya wiki ijayo. Hazungumzi tena habari ya uspika. Kama ingelikuwa mimi nimemzuia Marando, maana yake saa hizo mimi sina mgombea tena. Nikamwambia mheshimiwa, sasa vipi uspika wangu ambao nimeutaka nisimamishe vipi? Akaniambia lakini naona kwamba nisije nikafanya kitu sijaaga wazee wa Tabora. Nikaona siwezi kubishana kutwanga maji kwenye kinu. Maana yake huyu mtu hata kile alichoongea ni sawa na mtu aliyeenda chooni. Kuna mtu anaenda chooni alafu anaangalia choo nyuma huko inafananaje. Maadili waliyofanya hana habari, hafanyi rejea wala haniambie kwamba umepata madhara, pole. Ndio viongozi mlio nao sisi ya mao. Mimi nikaendelea na process yangu ya Marando na tukatengeneza taratibu zetu. Dakika hiyo ya mwisho tukastruggle, tukapeleka fomu yetu. Marando akagombea kama mnavyojua. Saa 9 ananiambia sasa, dokta, Mimi bwana nimeshaandaa hata statement. Nitakuletea hiyo statement ambayo tutaitoa Dar es Salaam Jumatatu. Uiangalie ili uridhike na wewe. Kama una maneno ya kuongeza, ongeza. Anaondoka CCM hivyo. Sawa. Lakini kesho asubuhi mimi hutaniona Dodoma, ninaondoka. Na asubuhi bunge ndio linazinduliwa, ndio wanaanza kuapisha wabunge. Mimi nimepanda juu ya gallery. Natafuta Samwel Sitta yuko wapi? Simuoni. Kaa kwenye gallery ile ya speaker, waliokaa chini, viti chini ya gallery huwaoni. Sasa mimi sikufikiria kwamba labda atakuwa huko chini. Mimi nikaamini kwamba speaker Sitta hayupo humo ndani. Kwa hiyo ameenda Urambo, ametimiza ahadi yake. Wakati wa kuapisha anaitwa Samwel Sitta, namuona Samwel Sitta anaenda anamkumbatia Anna Makinda. Unafiki gani? Na wakati ananiambia kwamba nina wabunge wengi, akaniambia tutashinda na hata tusiposhinda Anna Makinda hata kaa zaidi ya miezi 6 tutamuondoa. This is the language that he used. Akanusha hayo maneno kama ni mtu wa Mungu. This is the language he used. Huyo ndio leo mtu wa kusema kwamba Mbowe ni mchezesha disco, kwamba Mbowe hana uzoefu, CHADEMA haina uzoefu. Yeye ana uzoefu gani katika mazingira haya? Hana uaminifu, hana uadilifu, mzembe. Huwezi kumwambia mwenzako mzuie mwingine, mimi nitakuwepo, alafu baadaye hata kurudi kuja kumwambia tu dokta, mambo yameshindikana, endelea. Huyu ingekuwa ni ustaarabu. Hata ustaarabu tu wa kuniambia kwamba niendelee hakuna. Kama ambavyo kwenye urais ametuacha, hakutuaga, hakutuambia tuendelee utaratibu mwingine, kajipotelea mwenyewe. Huu ustaarabu gani? Huu ndio uzoefu wa kuendesha serikali? Ndio maana kumbe nchi hii tunaenda tunavyoenda, kwa sababu aina ya viongozi tulionao CCM ni aina ya Sitta. Nimewaambia hatuogopi mtu, tutampiga ngumi ya usoni. Na mnaogopa, mkiogopa kuandika shauri yenu.